Idadi ndogo ya maafisa wa afya imeonekana kuanza kurejelea majukumu yao katika hospitali kadhaa za serikali kote nchini, lakini wahudumu wenzao kutoka upande wa bonde la Ufa wamejitokeza na kusema wenzao walilazimishwa kukubali mkataba wa maelewano wa kurejea kazini. Mwanahabari Hussein Mohamed anatupa taarifa hiyo kwa kina.
Wiki mbili baadaye, taswira tofauti inazidi kudhihirika katika maeneo mbalimbali nchini kufuatia mgomo wa wahudumu wa afya katika hospitali kuu ya Eldoret ile ya Moi Referral. Wahudumu waliajiriwa na serikali ya kaunti 17 ndio wanaotekeleza shughuli katika hospitali hiyo. Hii ni baada ya chama cha wauguzi nchini NAN kutangaza kuwa wataitisha mgomo mpya hivi karibuni. Sasa muungano wa wahudumu wa afya kule Bonde la Ufa pia wamejitokeza na ukairi kuwa wawakilishi wao walilazimishwa kuweka sahihi mkataba wa kurejea kazini.
We acknowledge this return to work formula has been signed. It is legal and binding to all healthcare workers, and we have appealed to our healthcare workers to resume duties because of this document. However, we must be clear that the healthcare workers are going back to duties demoralized, demotivated, and happy.
Huku semi za kukinzana zikizidi kutolewa na baadhi ya viongozi humu nchini, kule Nakuru gavana wa Bomet alidokeza kuna njama fiche ya wizara husika kutokubali masala ya ugatuzi.
Ile maneno ya mahospitali sio ya madaktari, ni mambo ya wakubwa wakubwa ambao wamezoea kula pesa ya madawa, sio ya madaktari. Kuna kesi imepelekwa kotini na mimi ninajua mahali hiyo plaint iliandikwa.
Na kutoka mahakamani, mwanaharakati Okiya Omtatah alifika katika mahakama kuu na kuwasilisha kesi inayotaka kusitishwa kwa shughuli ya ugatuzi. Haya hali ya kawaida ikirejea katika maeneo tofauti. Wagonjwa walifika katika hospitali ya Nyahururu huku wauguzi na madaktari wakionekana kuendelea na kazi yao kama ilivyo ada. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.